Na masala haya hasa katika hichi kipindi ambacho tulichonacho ni kipindi kigumu sana. Amani ikivunjika, basi huwezi kumwabudu Allah kama inavyostahili kuabudiwa, kwa sababu sala za jamaa utazisali ndani na mambo mengi utashindwa kuyafanya. Angalieni kwa wenzetu, walikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya kuvunjika amani imekuwa ni mitihani moja kwa moja, imekuwa ni mitihani mikubwa mikubwa. Wameanza Tunisia kufanya fujo, wakaanza Misri, wakaanza na nchi nyingine Libya, wakaanza Syria. Mote ni nchi ambazo hazina utulivu, baada ya kwamba kama Allah alivyotusimulia walikuwa na amani iliyokuwa imetulia, amani iliyokuwa imetulia. Dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna, Allah anapiga mfano wa mji ambao ulikuwa na amani umetulia. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, unakujiwa mji huo na riziki zake kwa urahisi kutoka sehemu mbalimbali. Fakafarat bi'an'amillah, neema za Allah wakazikufuru, wakazikanusha. Neema za Allah walizokuwa nazo wakakanusha. Na miongoni mwa neema za Allah ni neema ya utulivu na amani. Ikiwa ipo hiyo katika nchi, basi ni neema kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema wa amanahum min khawf. Katika sura Al-Ila fi Quraish mwisho anasema wajue kwamba nimewaneemesha kwa sababu nimewapa amani na ikawa nimeondoshia hofu. Kwa hivyo miji ile imekuwa leo haina utulivu, au wameenda huku, au wamepanda bahari hii, wamepanda katika chombo cha bahari, wamekufa huku, wengine wamekufa kule. Yote hii ni kwamba amani imeondoka. Kwa hivyo tahadhari ni sana ndugu Waislamu, mambo yetu ambayo yanafanywa watu wafanye hali ya kuwa wajue kwamba kuna kitu amani kinatakiwa kidumishwe. Amani ni jambo, ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiiondosha amani pahala, basi ufahamu hapo kwamba hapana utulivu na hapana kumwabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala inavyostahiki kuabudiwa.